I don't know any kind of a person who can be such an humble person to come here on earth like that, being God and he allowed to live with men. Bwana Yesu asifiwe. So our second reading is going to come from the book of Luke chapter 2, verse 15 to 20, and it's going to be read by Teacher Gladys. So you can just come and read for us the book of Luke chapter 2 from verse 15 to verse 20. Amen.
Amen. Luke 2 from verse 15 up to verse 20. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu, tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. 20. Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So we'll welcome again Praise and Worship to give us another carol song. Karibu sana Praise and Worship.
Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of ages. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord.
Come, let us adore him. Bwana Yesu asifiwe. One of the things I believe that as we are reading these words, we are meditating on the words that are there and also how the story is being told about the birth of Jesus Christ, because it is very, very important to us. Bwana Yesu asifiwe. So we are going to read another verse, another scripture from the book of Matthew chapter 1, verse 20 to 25, and I will request Elder Kinyanjui to come and read for us the book of Matthew chapter 1, verse 20 to 25. The book of Matthew chapter 1, verse 20 to 25. Amen.
Asante. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili katika jina la Yesu. Basi alipokuwa akitafakari hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, asihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye tazama mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakaye waondolea watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili yatimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii ikisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao atamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyowaagiza, akamchukua mkewe asiyemjua kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake Yesu. Na hilo ndilo jina la Bwana, na Bwana abarikiwe. Amen.
Amen. Praise and worship. Another carol. Thank you.
Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did you know? Did you know has come to make you new? This child that you deliver will soon deliver you. Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know?
Oh, Mary, did you know?
Mary, did you know?
Mary, did you know?
Mary, did you know?
Sing, Mary, did you know?
Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy will one day rule the nation?
Did you know?
Did you know? He's heaven's perfect love. This living child you're holding is the great I am. Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know? Mary, did you know?
Oh, Mary, did you know?
Mary, did you know?
Sing, Mary, did you know?
Mary, did you know?
Say, Mary, did you know?
Mary, did you know? Mary, did you know? The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will leap, the dumb The blind will see, the deaf will hear, the dead will live again. The lame will leap, the dumb will speak, the praises of the Lamb. Mary, did you know? Mary, did you know?
Sing, Mary, did you know?
Mary, did you know? Mary, did you know?
Oh, Mary, did you know?
Mary, did you know?
Oh, Mary, did you know?
Mary, did you know?
Say, Mary, did you know?
Mary, did you know? Mary, did you know?
Amen. Amen. Praise God. Now, sometimes when God is using you, you don't know what is expected ahead. So they are asking, Mary, did you know that your son will become who he is right now? Bwana Yesu asifiwe. So that one is very, very important. I'm going to read, and this one will be our last reading that I'm going to read in the book of John, chapter 1, from verse 11 to 14. It says, He came to his own, and his own did not receive him. But as many as received him, to them he gave the right to become the children of God, to those who believe in his name, who were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. The Word became flesh, and the Word became flesh and dwelt among us, and we beheld his glory, the glory as of the only begotten of the Father, full of grace and truth. May the Lord bless the reading of his word. Amen. Praise and worship, you will give us the last carol song, and then next I will hand over to the elders and the pastor. Thank you very much for that time. God bless you.
Holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dearest Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night, oh, night just born. Fall on your knees. Oh, hear the angels' voices. Oh, night divine. Oh, night when Christ was born. Oh, night
Amen. Praise the Lord.
Amen.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Can you wish your neighbor a very happy Merry Christmas? Amen. Mzungu mu wish Merry Christmas mzuri ya baraka. We bless the Lord. The Lord is good. Bwana asifiwe.
Christmas.
Tunashukuru sana. We are doing well and we bless the Lord. Amen.
Amen.
So I want to also read some few scriptures here that are very, very important. One is in the book of Isaiah 7, verse 14. Isaiah 7, verse 14. Then I'm going to read Isaiah chapter 8, verse 8, and Isaiah chapter 8, verse 10. So the Bible says, all right then, the Lord himself will choose the sign. Look, the virgin will conceive a child. She will give birth to a son and will call him Emmanuel. God is with us. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
I want you to know that God is with us. Praise the name of the Lord. This was a prophecy that was fulfilled in the book of Matthew chapter 1, when the angel alipomtokelezea Joseph, anamwambia, so that the prophecy that was prophesied may be fulfilled. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord.
Amen.
And he repeated, the angel himself, he repeated this verse in Matthew chapter 1 verse 23. Bwana asifiwe sana. Hii ni angel, malaika mwenyewe ndiye alirepeat hii verse. Akasema, look, the virgin will conceive a child. Hiyo ndio mzee, our brother, was it Oscar ama mzee Kinyanjui amesoma. She will give birth to a son and he will be called Emmanuel, meaning God is with us. Hallelujah. Hallelujah. Mungu yu nasi mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Na ningetaka kuambia ya kwamba jinsi vile katika hiyo miaka ya kitambo wale walikuwa wanakaa katika hekalu ya kupatana. Bwana asifiwe sana. In the ark of the tabernacle. Wanasema ya kwamba hii inamaanisha ya kwamba that Jesus is, yani Yesu ndiyo hekalu yetu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Alichukua hiyo nafasi ya ile hekalu na sasa yu nasi mahali hapa. Na diposa hapo katika kitabu cha John chapter 1 verse 14 to 15 inasema ya kwamba utukufu wa Mungu, Bwana asifiwe sana, umeonekana kwetu kupitia Yesu. So hiyo wakati utukufu ulionekana kupitia Holy of Holies ama the tabernacle. Sasa utukufu unaonekana kupitia nani? Yesu. Bwana asifiwe sana. Can you tell your neighbor, God is with us? Tell your neighbor, God is with us. Amen. Emmanuel, God with us. Hallelujah. We bless the Lord. I'm just going to give announcement kidogo. Alafu tunashukuru Bwana, tuko na baba yetu siku ya leo ya Krismasi na ni baraka. Bwana asifiwe sana. Hebu tumpigie makofi kwa sababu ameweza kufika. Tunashukuru Mungu. Amen. Hii Sunday ambayo inakuja, let us take note on this. 28th tutakuwa na service moja na itakuwa inaanza saa 4 mpaka saa 7. Bwana asifiwe sana. So please usifike mapema ile ya saa 2, utapata bado hatujaanza. Bwana asifiwe. Tutaweka bado kwa mtandao kwa wale labda ambao hawajajua watajua, tutaweka vizuri. We are going to make a poster for that. So itaanza saa 4 mpaka saa 7.
Alafu tujue ya kwamba pia we have a crossover kesha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. We have a crossover kesha. Itakuwa 31st. We'll be introducing our theme mahali hapa na itakuwa ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia tutakuwa in January, ni vizuri we prepare you earlier. Tunaanza na maombi. Bwana asifiwe sana. So utakuwa na 40 days of prayer and fasting na itakuwa ya baraka sana. Tusimame kwa miguu yetu tafadhali. Asanteni sana. God bless you. Stand on your feet. We want to welcome our father, our bishop, the servant of God, to come and minister to us and bless us with the word of God. Hallelujah. Hebu tumkaribisha makofi, kwa makofi mazuri in style anapokuja. Amen.
Thank you. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana atukuzwe. Amen. Nashukuru sana, Mungu wetu awabariki, na ninasema Merry Christmas. Na Joseph Christmas je? Sio alikuwa Mary na Joseph. Sawa, lakini tunaelewa ni Merry Christmas. Tunaweza kukaa tafadhali. Ninashukuru mchungaji na mzee na wapendwa wote ambao mko hapa. Mungu wetu awabariki. Katika juma hilo, karibu majuma mawili nimekuwa siko hapa, nilisafiri nikaenda Moyale na nikaingia mpaka Ethiopia. Na wapendwa, nimeona bado hatujahubiri Injili. We need to preach this gospel. Kule Ethiopia watu wana njaa na kiu ya neno, na tuna makanisa ambayo imevuka kwa sababu Moyale ni mpaka wa Ethiopia na Kenya. Kwa hivyo tuna Moyale Ethiopia, tuna Moyale Kenya. Na ukitoka hapo zaidi ya kilomita 200 utakuta ya kwamba tuna makanisa pale ambao ni maajabu, na tunashukuru Mungu. Kile nimeona pamoja na yale ambao nilikuwa ninafanya, kwa sababu Moyale tuna makanisa mawili na nimehubiri kwa kila mmoja yao, lakini Moyale ni kubwa, tungependa tuweze kuwa na injili mahali pale. Mzee Peter Kinyanjui alinibariki sana na maji, alinibariki sana na maji pamoja na maziwa lala ama maziwa mala ama yogurt, na ilikuwa ni ya baraka sana. Kule unakuta kwamba hata watu wanasimama njiani wanakuambia hivi, unajua hiyo ni maji. Na nilienda na maji kabisa na nikashukuru Mungu, ilitusaidia hata wakati kuna roadblock unawapatia polisi maji, na ilikuwa ni ya baraka. Mtoto mmoja akawa yuko pale anasukuma ngamia, kwa maana hizo ndio wanyama tuko nao kule, hao ni macousins ya giraffe. Ngamia anawasukuma njiani ili wafanye roadblock ili umpatie nini? Maji. Tulimpatia maji, akaniuliza buskut, anasema buskut na anasema seremede, seremede. Sasa ilikuwa ni ajabu sana, lakini kuna kitu ambacho tunajaribu kufanya mahali pale, tunajaribu kuchimba borehole. Tunataka kudrill maji eneo fulani 44 kilometers to Moyale, na hapo tunataka tuanzishe maternity kwa sababu area hiyo nilikuwa nafanya feasibility studies, Na unakuta kwamba hakuna maternity around. Watu wanaenda 44 kilometers na nduthi, na mama mjamzito kumpandisha kwa nduthi, na sana sana wakati anataka kujifungua sio jambo rahisi. Na hatimaye tunataka tuanzishe hali ya kupanda miti pale, kwa maana maji ikiwepo ni rahisi kupanda miti na miti inavuta mvua. Tunataka tuwe na shule kamili ya ufundi ya yale ambayo tunafanya hapa. Kuna vijana wengi, they are just loitering around. Tungependa wangalau wapate kitu. Tunataka tupande, tuonyeshe jinsi ya kupanda na tuwe na vegetables. Tuwe nazo chungu nzima vegetable ambao wanakula kule, aidha inatoka Meru ama inatoka hapa Nairobi. Ardhi ni kubwa. Nimewaambia mimi hiyo project ningependa niweze kupewa eka zaidi ya 50 ndio nifanye hiyo project. Kwa hivyo tutakuwa na shule hata ya chekechea, primary na mambo kama hayo. Kwa hivyo nina maono makubwa kuhusu Moyale. Ningependa mtukumbuke kwa maombi, mnikumbuke kwa maombi, kwa maana sitafanya hiyo kazi peke yangu. I'm just but a forerunner. Ninakimbia na hiyo vision, alafu nyinyi tutaenda pamoja. Alafu next year, God willing, kama Yesu hatarudi haraka, tungependa kuweka mega, mega crusade Moyale. Hiyo crusade itaitwa Ngoja Nikwambie. Hiyo jina ndiyo jina ya hiyo crusade. Na wengi wa watu ambao wako pale ni wa Borana. Borana ni tofauti na Waria. Waria wako upande wa Wajir, Garissa na hata Mandera. Sasa huko ndio hatari bendenja. Lakini Borana hapa ni wazuri. Na hata wale tutaona namna ya kuwafikia. Wakija hapa wadada wanavaa nguo ndefu mpaka chini, lakini ni Wakristo na wanaweka ni nino, lakini ni Wakristo wameokoka. Hoteli ambayo nilikuweko, yule ambaye wanashughulika kwa hiyo hoteli, nilipoenda kwa kanisa nikakuta ni praise and worship mkubwa sana, lakini unajua wanavaa mavazi mpaka wanabeba zingine. Unajua hiyo haina ya mavazi Ochichi, unaijua? Unavaa mavazi mpaka ingine unafanya nini? Unabeba, kuna extra ya kubeba. Mrs. Obar, so unaelewa hiyo? Yes, usijui wanazitaje, wanazitaje buibui, wanazita nini? Na unakuta mtu ni Mkristo, lakini hiyo ndiyo culture ya huko. Kwa hivyo unaweza kumistake mtu, unadhani eti hajaokoka ama ni Muislamu. La, huyo mtu ameokoka kabisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kazi kubwa pale. Peter, tunataka uwe na mashini kubwa kubwa, kwa sababu hiyo crusade ambayo inaitwa nini? Nimesema inaitwa nini? Ngoja nikwambie, hiyo crusade haitakuwa crusade rahisi. And I'm honestly believing God. Tumekuwa na duplication ya Uhuru Park, Uhuru Park, Uhuru Park. Uhuru Park ndio Yesu aliwafilia. Kama sio prestige na kujua namna ya kupata watu wengi kule, watu wana njaa na kiu. Bwana asifiwe. Basi with those few remarks, ninashukuru sana kwa wale ambao wamekuwa wakiomba na nashukuru zaidi. Mungu wetu awabariki. Ninataka leo tujue ya kwamba ni siku yetu ya Christmas. Bwana asifiwe. Sijui wangapi walikesha jana ama waliomba mpaka saa 6 alipozaliwa, mkaenda, mlikuwa na kitu kama hicho? Hapana, mlikuwa nao wakati ule mwingine. Lakini ni baraka sana wakati anazaliwa usiku wa manane, malaika walifanya kazi kubwa sana kwenda kwa wanyama wachungaji wakiwa kule porini, na walifanya mambo makubwa. Kwa hivyo ni vizuri tunakuja usiku, ukifika saa 6, saa 7 tunaenda, alafu tunarudi tena asubuhi, na inakuwa ni vizuri. Mniruhusu nimalize ushuhuda ingine hapa kidogo. Ninataka niwaambie ya kwamba Mungu anatembea katika nchi ya Waarabu. Mungu anatembea Saudi Arabia kule Riyadh, Oman, enda kule sehemu zingine za hao Waarabu, Kuwait, Mungu anatembea. Nimepata ushuhuda chungu nzima, watumishi wa Mungu ambao walikuwa ni pilot, yani alikuwa ni pilot kabla ajawa ameokoka, hatimaye akaokoka. Mungu anawafungulia kabisa. Kuna kisa kimoja ambao ningependa niwaeleze. Jamaa alipata kanyumba ambao imeporomoka, akaenda kutembea tu kuangalia hapo namna gani, na alipoangalia ndani kidogo akakuta kuna kitabu nyeusi, akaichukua akaipanguza, kusoma, anaona ni Biblia. Na kule ni hatia ya kuuawa kushika Biblia, ni hatia ya kuuawa, sio ati wanakutisha, unauawa. Lakini huyu kijana anasema waliambiwa kuna porojo na hizi ni mawazo ya watu wa nje, wazungu. Hivyo ndivyo wameambiwa, wanasema imejawa na porojo. Lakini siku hiyo akafungua Biblia akaanza kusoma. Ilikuwa ni Agano Jipya. Akaanza kusoma, akasoma, akasoma. Anasikia Yesu anasema, muwaombee adui wenu, wasamehe wanaokukosea. Aliona Yesu anawapatia chakula watu, akaanza kusema kureason, sisi tunaambiwa hawa watu wa Kristo ni wabaya sana na hata hawana ukarimu, wamejawa na porojo nyingi. Na hii ninaona kwa maana kwao Yesu ni Isa bin Mariam, Yesu mwana wa Mariamu, wanamuita Isa bin Mariam. Sasa anasema na Isa bin Mariam haya mambo ndiye anasema na yale anatenda. Akaficha hiyo kitabu hapo, akaenda. The next day akarudi, akaipekua, akaanza kusoma zaidi. Alikaa masaa mengi akisoma na hataki aonekana, kwa maana ukionekana umebeba Biblia. Wacheni siku hizi nyinyi munaona ni old fashion kubeba Biblia. Ukionekana ukibeba Biblia, hiyo ni hatia ya kuuawa. Sasa akaisoma, akairudisha pale. Tena akaja akajificha pale, akaisoma, hatimaye aliibeba akaenda nayo nyumbani na akaificha. Usiku wakati watu wamelala, anamulika na torch ya mobile.
Kwa maana anaisoma kwa siri, ni hatia. Na alipofanya hivyo, baba alipokuwa anatembea, kwa maana hiyo ni nyumba ya kifalme, corridor chungu nzima na nini, alipokuwa akitembea usiku wa manane, anatembea tu kwa hiyo nyumba yao, anaona taa inamulika kwa dimu, na akafungua hiyo mlango haraka. Jamaa hakuficha, Biblia ilikuwa bado iko open. Akasema, mbona taa yako inawaka ama unatumia tochi hivyo? Kwa nini? Na hiyo ni kitabu gani unasoma? Akawa na ujasiri mwingi, akasema ni Biblia. Mambo ilidhoka, mambo iliharibika kuanzia saa hiyo, na watu waliamushwa na huyo kijana ambaye alikuwa ameelimika, anajua Kizungu, yeye ndiye baba alikuwa anamtarajia atachukua mahali pake. Huyo kijana kesho yake alienda kwa wakubwa, alipelekwa kwa wakubwa, na mambo iliendelea haraka, akawekwa korokoroni, na wakingoja baada ya siku 3 hivi akaambiwa ya kwamba kesi yako tumefanya na wewe unaenda kukatwa shingo. Akasema ni sawa. Aliacha utajiri ambao walikuwa nao, aliacha sifa nzuri, good reputation aliacha, na akasema niko tayari, kama huyu ndio huyo Yesu, mimi niko tayari kufa hata kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kule kwetu Moyale, niwafundishe kidogo. Kule wanasema Yesu ngofta. Hebu semeni Yesu ngofta. Sio kofta, ngofta. Yesu ngofta manake ni nini? Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu kule wanataka kuhakikisha ya kwamba Kristo ni Mungu na yeye ni Bwana, na kwa hivyo wanasema Yesu ngofta. Lakini ukisema Bwana asifiwe, unasema agonagutatu. Agonagutatu. Sasa Mungu aliumba watu wengi, my friend, sio tu nyinyi. Mungu aliumba watu wengi. Sasa huyu jamaa ilipofika the next day, anaenda kuweka kichwa yake kwa chopping board ili kichwa itenganishwe na mwili. Kabla ya, yani the next day usiku, nuru iling'aa katika cell ambayo yeye yuko, na ikang'aa, na hata akastuka na akasikia sauti ya kwamba mwanangu, usiogope, utaona kile nitafanya kesho. Na alipiga magoti, alimwambia Mungu asante, maana kesho nitaona kile ambao watu wetu hawajawahi kuona. Na alafu akachukuliwa, na habari ilitangazwa, karibu watu 5,000 walikuwa katika area, ili iwe ni nini? Funzo. Iwe ni funzo kwa wale ambao wanataja Isa bin Mariam. Mkono wake ikawekwa nyuma, akaambiwa apige magoti kwa chopping board. Wakataka kumfunga, kuna ud wanafunga kitambaa ingine wanamwekea ili asione wakati anaenda kukatwa, Lakini aliwaambia, ninaomba msiweke kitambaa yoyote nyeusi kwangu, ninataka nione vile mnanikata. Ujasiri kama huo unadhani ni rahisi? Wewe unakumbuka sukuma wiki, matumbo, hautaki kuondoka. Sasa akaweka hivyo na mkono wake imefungwa na amepiga magoti kwa chopping board, board ya kukata kichwa. Jamaa akaja na kisu, ni mtu ambaye mzee Kinyanjui amekula yogurt na vitu vingi, ni mtu ana hinya, ana nguvu, misuli na ana upanga, na hiyo upanga wanasema ni steel from Damascus. Hiyo sio upanga rahisi. Steel from where? From Damascus, sio hapa hapa hivi nini hapa mnaita nini hapa? Sio hizo ni steel, na ni mtu ambaye amekula vizuri na akasonga. Mmoja akaenda karibu na huyu kijana akamwambia, una neno la mwisho ya kusema? Anasema ndio. Hebu sema. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu na sitamwacha. Nimwaigwa roshi eh? Yaani mna uranga maua kano, yaani nataka niwazungumzie winji wachino, unataka niwazungumzie na lugha gani nimsikie eh? Alipoinua kisu hivi ili iland kwa kichwa, kwa shingo hapa, na inatakana unakata mara moja, sio vile unachinja sukuma wiki hivi hivi. Hapana, ni mara moja hivi na inaanguka kule. Hiyo panga, sikia, ilivunjika vipande vidogo vidogo. Upanga steel kutoka Damaska ama Dameski ilipoachiliwa hivi ilivunjika vipande vidogo vidogo, na kamba ambao walikuwa wamemfunga nyuma hivi, hiyo kamba ilikatika. Askari wanaanza kuangaliana wao kwa wao. Ninawaambia kuna ushuhuda nyingi pale ambao siwezi kumaliza. Wengine walimwekea firing squad, huyo ni mwingine. Wakaweka watu sita wamesimama strategic. Asante kiongozi. Wakamweka watu sita wana hiyo, na yeye pia anauliza, huyo ni mwingine, anauliza sema neno lako la mwisho. Anasema sitaacha kuamini huyu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema alright. Huyo jamaa akapiga hivi, wale wakakok wakasema kakakakaka, na akasema fire. Hakuna kitu, hakuna kitu. Wakachukua hizo wakazifungua, walichukua bunduki tano tofauti kwa watu sita, hakuna iliyotoka. Nyinyi mnacheza na huyu Yesu wenu hapa, Yesu Gofta. Bwana asifiwe sana. Yaani Yesu ni Bwana na tunasema amen. Yesu ni Bwana. Wanasema hiyo ndio wanakiri, wanapenda hiyo. Yesu ni Bwana, vile mnavyosema agonaguta tu. Bwana asifiwe. Kule wanasema Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Kuna miujiza na miujiza inafanyika hapa Arabuni. Ndugu dada, unapokaa unaomba ya kwamba Mungu aokoe watu, elekeza maombi yako huku Saudi Arabia, Kuwait, Oman, wapi wapi, hizo masehemu. Mungu hata Afghanistan. Bwana asifiwe sana.
Yesu huyu hana mahali ambapo hawezi kwenda. Ameingia mpaka Afghanistan. Upande wa nje mnaona ati ni hatari, ni hatari, lakini ndani pale Mungu anafanya kazi. Yesu Gofta. Amen. Bwana asifiwe. Msidharau wokovu, msichukue kana kwamba ni mzaa. No, Yesu anafanya kazi popote anapoitwa na watu wakimwamini. Hawajaamini wale wakubwa wa Saudi Arabia pale Riyadh wanashangaa na vile Yesu anavyofanya kazi. Bwana atukuzwe. Na watu wanabadilika, watu wana change, wawe ni wakubwa wa serikali, wawe ni mapilot, wawe ni maengineer, wawe ni madoctors, wawe ni nani. Yesu anapenya upande wa Saudi Arabia na hizo nchi za Kiarabia. Mungu anafanya kazi. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa tu ni ushuhuda. Imagine. Na mchungaji ulisema mkutano huu inamalizika saa ngapi? Saa 5. Haya. Basi sasa wacha nihubiri kwa dakika chache. Fungua pamoja nami kwa kitabu cha Peter, can you be there? Luke chapter 2 and verse number 7. Luke chapter 2 and verse number 7. Nataka nisikie Yesu ngofta. Bas, tusiwe waoga. Huyu Yesu wetu anafanya kazi. Ndio wengine wanakufa, lakini hakuna shida. Wengine Mungu anajidhihirisha, yeye ni Mungu. Luke chapter 2 and verse number 7. As she brought forth her firstborn son and wrapped him in swaddling clothes and laid him in a manger, because there was no room for them in the inn. I want us to, that sentence, that phrase, because there was no room. Hebu turudie hapo sote hapo, si mnaiona? Aya, hebu 3 go. Because there was no room for them in the inn. May the Lord bless the reading of his word. Father, we thank you, we bless you. Bless us. This is a very important day that we are commemorating the birth of your Son. We give you all the glory for the love that you had and bestowed unto us by giving us Jesus. We thank you, we bless you. In Jesus' name I pray. Amen and amen. My dear brothers and sisters, ninaona watu wetu wengi wameenda nyumbani, which is not bad. Lakini topic yangu ni hiyo ya kwamba is there a room? Uliza mwenzako, is there a room? During those days, nyakati zile hakukuwa na chumba. Room, is there a room? Because there was no room in the inn. Inn was a guest house. Lakini kwa sababu Augustus Caesar alialika watu waje wasajiliwe, kwa sababu walikuwa wanaenda kuhesabiwa census, walikuja wote na mahali pale pakawa pamefurika. Na inn sio hoteli tu, na lugha ya Kiyunani ni kataluma. Kataluma ni nyumba ambao umejenga na kuna sehemu ya sembule ama sehemu ya wageni, ndio inn, kataluma. Now, katika nyakati zile mahali pale walienda, hiyo inn, hiyo nyumba ya wageni ilijaa, na akaonyeshwa tu hori la ng'ombe. Ninasema hivi kwa dakika ambazo nimepewa, ninasema hivi, Wakati Yesu alizaliwa hakukuwa na nafasi. Yet yeye ndiye mfalme wa wafalme. Hakukuwa na nafasi hata kidogo. Sikia katika Psalm 50. Psalm 50. What does the Bible say? Verse 16 and 17. The Bible says, but to the wicked God says, what right have you to declare my statutes or take my covenant in your mouth? Verse 17. It says, verse 17, it says, seeing you hate instruction and cast my words behind you. During the birth of Jesus, of which prophet Isaiah had prophesied, in Isaiah 9:6, unto us a child is born, unto us a son is given. A child is born. It gives us the picture of Bethlehem, what we are celebrating now. People value the child and they are celebrating, they are making a lot of merry. But when the child is given, hanged on the cross, they don't like that scenario. They like when a child is born. We are celebrating the birth of Jesus. That is Bethlehem. But a son, the same child has grown to be a son. And a son is given, it gives us a picture of Calvary. Bwana asifiwe. Yesu ngofta. Picture of Calvary, they don't want. They don't want. And that's why in Psalm, the writer is saying, verse 17, seeing you hate instruction and cast my words behind you. You are giving us, what he's saying here is telling us we reject him. We despise him. What Isaiah 53 had said, we despise him. We reject him. There was no room. I wish they could only know who wanted the room. There was no room for Jesus. Even now, we value things that we want and desire, but we do not value the instructions. We call them, vijana wa siku hizi wanaziita hizo ni old fashions and nini, hawajui ya kwamba ni neno la Mungu. Katika this dark world, we need the light of the word of God, and we need to stand upon this word. We should not be crowded with the worldliness and the desires of this world, which cause us not to have the sun. We are demystifying the sun. We are rejecting the sun. We are putting the sun asunder. Angalia John 8:37. John 8:37. Anasemaje? John 8:37. Anasema, I know that you are Abraham's descendants, but you seek to kill me because my word has what? Nisaidieni kusoma hapo. Because my word, there's no Jesus. Jesus is the word that came flesh. In John 1:11, the Bible says he came to his own, but his own refused him. But to them that received him, he gave them the mandate, the power, the capacity, the ability to become the sons of God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo hiyo John 8:37 inasema nini? My word has no place in you. Yes, oh, sisi ni watoto wa Abraham, tumeokoka, tunaenda church, no problem. Lakini ndani yako ina nini? Ndani yako ina uwaji, ina chuki, haina msamaha. Na anasema my word has no place. When you imbibe, when you keep anger, murder, malice in you. Sio lazima uchop mtu na panga ya kawaida. When you harbor hatred, unforgiveness, my word has no place in you. Even though you are descendants of Abraham, my word has no place in you, because what you keep, and that shows that you reject Jesus. Sio tu wakati ule alizaliwa, no, no, no. Hata wakati huu watu wengi wamemputa sana, wamemweka kando. I don't want to read Isaiah 53 because Isaiah, mtaenda kusoma nyumbani 53, 3 to 5, mtaona he was despised, rejected, a man of sorrows and acquainted with grief, many other things. Hiyo mtaenda msome nyumbani. Isaiah baada ya kutuambia katika Isaiah 9:6 ya kwamba unto us a child is born, unto us a son is given. He is giving us two things. And today we are commemorating the birth of Jesus. Let me tell you, today 25th sio wakati Yesu alizaliwa. Nataka muelewe ya kwamba 26th, 25th sio wakati Yesu alifanya nini? Alizaliwa. December 25th sio wakati Yesu alizaliwa. Nataka muielewe vizuri. Wale Wakristo waliokuwa pale waliona watu ambao wanaabudu masanamu na wanaabudu mapepo walikuwa wanafanya sherehe, na hiyo sherehe ilivutia sana Wakristo. Wanataka kwenda kukula nyama ambazo zimenyongwa, wanyama ambao wamenyongwa, na sherehe ni sherehe ya nini? Ya vinyago, sanamu na mapepo machafu. Wanakuwa uchi. Kwani siku hizi hamuoni watu wanataka kuwa uchi? Ili uonekane you are up to date, unataka uwe uchi. Sherehe walikuwa wanafanya hivi ya kuwa uchi, na Wakristo wakawa na hekima, akasema jambo hili inavutia watu wetu, wacha hata sisi tuchukue nafasi ya kusema tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu, ili wao pia wawe na sherehe, lakini sherehe ambayo inampendeza Mungu. Sasa ndio walifanya hivyo, walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya uvuto ambao Wakristo wachanga wangeweza kuvutwa katika sherehe ya hao watu Makaldayo, watu hawa waabudu. Sasa wakasema wacha tuweke sherehe ya kumsifu Mungu na kumwambia Mungu asante na kuweza kukunywa na kula pamoja kama Wakristo. Ndio kwa sababu waliweka tarehe hii. Lakini Yesu, wadadisi wa Biblia na theology ndogo ambao nilipata, Yesu inaonekana alizaliwa mwezi wa Septemba. Mkitaka the actual month should be the month of September. Nani alizaliwa Septemba? Ochichi ama ni nani? Nani alizaliwa Septemba? Asante, asante.
Wao wamekaribia sana karibu na kuzaliwa kwa Yesu. Lakini tunasema hivi, sio siku that matters, but the action matters. Sio siku, hata kama tarehe 25 ambayo tunashiriki, sio siku hiyo halisi, lakini the truth of the matter ni ya kwamba Yesu alifanya nini? Alizaliwa. Bwana asifiwe sana. Na hiyo kuna utata mwingi na Waislamu, na niliwaambia kabisa ya kwamba it doesn't matter the day, what matters is the event that took place in the day. Bwana asifiwe. So tusiangalie tu Yesu, walikuta there is no room. Hata sisi tunaweza kukaa hapa, lakini hakuna nini? Hakuna room. Wacha nikienda kumaliza, ninasema hivi, wakati anazaliwa there was no room, lakini wakati akishazaliwa there was room. Bwana asifiwe. Yesu gofta. Hii Yesu ngofta yenu, mbona sijaona kama mmeshika? Na Wakamba wanaweza kuisema Yesu ngofta. Kikuvi yuko wapi? Yesu ngofta. Ya, anaweza kuisema vizuri. Yesu ngofta. Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. The larger room. Alipokufa there was a larger room. Alipokufa, his death caused us to have a larger room. Angalia pale, nataka kutaja kidogo Marko 14 na mstari wa 15. Marko 14 na mstari wa 15. Kuna kitu ilifanyika. Then he will show you a large upper room furnished and prepared there. Make ready for us. Wasomaji wa Biblia munaelewa wakati huo ni wakati wa gani? Wakati Yesu alikuwa anaenda for the last supper. Bwana atukuzwe. Akatuma Peter na wengine, go and prepare. Ukipata mtu ambaye anabeba, hiyo lazima alikuwa ni mwanaume ama ni mwanamke, akibeba jaa ya maji, approachini huyo mtu na umwambie Yesu anataka mahali ambapo atakaa. Na ninawaambia ya kwamba meza ya Bwana ni ya maana sana. Kama unaichukulia hivi hivi, ndugu dada, nataka uelewe meza ya Bwana. Yesu alienda kukula meza ya Bwana katika upper room. Upper room. Na katika hiyo upper room, wakila meza ya Bwana, hapo ndipo pia aligundua kuna huyu Judas Iscariot. Judas Iscariot akasema kuna mtu atafanya nini? Atanisaliti. Upper room. Upper room, nataka niwaambie ya kwamba ilikuwa pia ni mahali ambapo aliosha miguu ya wanafunzi. Upper room. Upper room, wewe utaenda kuipata vizuri baadaye. Wakati Judas alisaliti Yesu na hatimaye akaenda akajinyonga, upper room walienda wakakaa na wakasema ni nani atachukua mahali pa Judas? Walikuwa katika upper room.
This is the same room ambayo Yesu alipofufuka akaenda kuwaonyesha wanafunzi the wounds, zile alama za misumari ambao pengine ilikuwa bado ina vidonda. Ni hapa upper room. Upper room ndio ni mahali ambapo Biblia inasema kionjo ya Roho Mtakatifu aliwapulizia akisema, receive the Holy Ghost. Na Holy Ghost haswa ilikuja Acts, lakini hapa ambapo hapa yuko anazungumza hapa ilikuwa ni John 20. Peter, hebu weka hiyo kwa sababu nataka wapendwa wajue. John 20 and verse number 22. John 20 verse number 22. Biblia inasema, and when he had said this, he breathed on them and said to them, receive the Holy Ghost. Hiyo ni John 20. Walikuja kujazwa katika Matendo ya Mitume, walipewa kionjo kidogo tu ya Roho Mtakatifu. Upper room ndio mahali ambapo Roho Mtakatifu alikuja with cloven tongues. Upper room. Na hapo ndio kukawa na fire ya Roho Mtakatifu walipokuwa wanajazwa. Upper room. I don't know, my dear brother and sister, whether your room, whether there is any room in your house. Is there a room in you for Jesus? Hapa tunasema ya kwamba walijazwa na Roho Mtakatifu, tongues of fire. They were all filled with the Holy Ghost. And that was the birth of the church. Ilikuwa ndio mwanzo na kule kuzaliwa kwa kanisa. Ninataka kusema hivi, if you give Jesus the room in your heart, the Lord Jesus will take the opportunity to use you in a mighty way. Bwana asifiwe. But right now we are clogged with a lot of things. There is no room for Jesus. We want this, we want that. There is no room. Do you have an upper room? I don't know whether you have an upper room. We are clogged with very selfish things. And you find that we are so much caught up and we do not experience anything from God. My prayer is, let's have an upper room. Yes, during his birth, there was no room. But at his death, he allowed a lot of things to happen. And listen, in John 14, there are many mansions. Bwana asifiwe. John 14. If you look at, I know, in verse number 2, Peter, utawawekea tu ili waweze kujua, kwa maana wengine wana Biblia lakini inafichwa, haisomwangangi. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. There are are mansions, there are rooms. Hapa pengine umekaa, unakaa kwa 10 by 10 ama 4 by 10 ama unakaa kwa palace ya hapa. The things that we value now will be useless when we go and enter into that land. Can somebody say amen? Madhahabu ambao unajiduu nayo hapa, pesa ambao unakuwa nayo hapa, sifa ambao unakuwa nayo, it will be useless. You'd better convert them pretty fast. It will be useless. There is a room, there is a mansion. Mimi sijui, ninajaribu kuwaza mara nyingi sana Gaita, ya kwamba nyumba kama hii tumejenga ili wakati jua na mvua inakuja juu yetu tupate shelter, lakini kule hakuna jua, kuna utukufu. Ah, Yesu Gofta. Amen. Kule kuna utukufu, sio hii jua kali. Mimi ni nyeusi na bado nikienda kama huko Moyale, nyeusi inakuwa mingi kwa sababu jua inawaka. Lakini tunashukuru Mungu ya kwamba kule ni utukufu, kule hakuna mvua, hakuna maporomoko ya ardhi ambayo imeanza kutendeka, hakuna vitu kama hizo. Kule kutakuwa na amani, hakuna mambo mengi, tutafurahi milele na milele na milele. Bwana asifiwe. There was no room for Jesus, but Jesus has now made a room for us. Yesu ngofta. Jesus has made a room and is expecting us. I thank God for Steve. Eh? Apostle Steve. No, it was not apostle. It was a what? What was a deacon? Deacon Steve. Yeye mawe zinaanguka kwake ni kama nini, lakini Steve alipiga magoti akasema, Bwana wasamehe. Alafu anatupa macho yake juu, anaona Yesu akisimama, sio kukaa, katika mkono wa kuume wa kiti cha enzi. Alipita mawe, macho yake ilipita haya mawe, macho yake ikapita mawingu, macho yake ikaona kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aliona kiti cha enzi. Na mimi nashangaa zawadi kidogo ambao tunapata hapa, vitu vidogo ambao tunapata hapa, sijui nini ambao tunapata hapa, they are causing us not to see, ama hata tusiingie katika mansions ambazo tumeandaliwa. There was no mansion, there was no room when he came in, but through that he has made a room for us. There are mansions. Bwana asifiwe. I'm glad ya kwamba nina nyumba kule. Hata hapo ukiwa na nyumba kubwa hakuna shida na ni mzuri. Mungu atubariki tuwe na manyumba kubwa kubwa. Na wanasema rooms nyingi hizi ambazo tumesoma, mahali ambapo walienda kula sapa, hiyo ilikuwa ni room ya Mary, the mother of John Mark. Hata wakati Peter alitolewa gerezani, Acts 12:12, walikuwa wanafanya overnight meeting kwa nyumba ya mama ya John Mark. Wakichagua Matthias, ilikuwa ni nyumba ya John Mark. Yesu akijionyesha, angalieni alama za misumari, walikuwa pale. Kwa maana hapo ndio ilikuwa wakingoja Roho Mtakatifu, walikuwa pale kwa nyumba ya mama yake John Mark anaitwa Mary. Sikia mpendwa, there is a room for you. When he entered the world, there was no room, so that we may have what?
rooms, not even one. This is the gist or crux of the message. Bwana asifiwe. Do you think you have a room? Una chumba kule? Na wewe maisha ya wokovu ni kana kwamba inayumbayumba katika maisha yako. Maisha ya wokovu ya kuning'inia neno la Mungu na kuomba, kufunga, kusukuma gurudumu ya Injili haimo, because you are clogged with a lot of things. There is no room. My dear brothers and sisters, kuja kwake hakukuwa na room, lakini amekuja ili tuwe na vyumba, mansions, tutafurahia milele na milele. Kuna msichana mmoja alikuwa hajaoleka wa huko Arabuni. Nimalize na hiyo hadithi. Na huyu binti alikaa vizuri, anasoma Quran, wanaomba mara 5. Wacheni ile ya nyinyi kwenda tu kwa kulala na wakati wa kula chakula. Hata kula chakula unaenda naye kusema Mungu bariki, amen, tayari imeshaingia. Wale wanaomba mara ngapi? 5 kwa siku. Na huyu msichana alikuwa anafunga wakati wa Ramadhan, kati gani, lakini siku ikaja akafa. Alikufa for 7 minutes. Alipokufa for 7 minutes, alipelekwa Jahannam. Hiyo ndio survey ya 7 minutes. Anaona mwili wake na vile baba na mama wanalia, yeye hayuko kwa hiyo mwili, lakini anaonyeshwa. Na akapelekwa Jahannam. Anaangalia watu wanapiga nduru. Si hapa mnakataa nikiwaambia Yesu Gofta na hata mnini, kule watu wanapiga nduru. Na alikuta wale maimamu, mashehe ambao anawajua, alikuta wanalia pale. Na mmoja akamwambia, tafadhali, umekuja kufanya nini hapa? Rudi uambie watu wasije hapa. Maimamu na mashehe, watu wanapiga nduru. Akatolewa hapo akapelekwa mahali pa raha mstarehe. Watu wanaimba, ni mahali pazuri, watu wanasifu. Anahisi, akamwambia huyo malaika ama ni Yesu ajui, anasema ninataka nikae hapa. Akaonyeshwa, alionyeshwa vitu ambao hakuamini. Alafu huyo akamwambia, enda uambie wale kile umeona, ya kwamba kuna Gehena ambao watu wanadhani haiko na kuna mbingu. Na yeye alisema tafadhali nisirudi pale. Aliambiwa lazima urudi, haujamaliza kazi yako ili uje hapa. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie wapendwa, unaweza kuamini ama usiamini. Na aliporudi na akakutana na watu wake, akakaa wiki moja awaambii watu wao. Hatimaye akaanza kuambia watu wao kile ameona. Watu wao wakawa confused, Watu wao wakasema hii ugonjwa ilienda ika confuse ubongo ya huyu mtu, huyu binti. Huyu binti ameharibika, anazungumza tu mambo ya Isa bin Mariam, Isa bin Mariam. Huyu ameharibika. Na mpaka akachukuliwa tena akapelekwa hospitali, akakaa mwezi mmoja, akaambiwa sasa wametibika, anaonekana kichwa ni sawa, lakini bado anakiri Isa bin Mariam. Alipelekwa mahali pa kichinjio. Nyinyi hapa mkisema Yesu ni Bwana ama Yesu si Bwana, hakuna shida kwako, lakini ukisema Yesu ni Bwana kule kuna tatizo. Corporal punishment, death. Na aliwekwa pale ili aweze kuchomwa. Yeye yake ilikuwa ni kuchomwa. Akapiga magoti na mkono yake iko nyuma hivi, na angeweza kusikia harufu ya petroli, kwa maana walimwaya mwaya kila mahali. Na wakati wanafanya hivyo, watu wanaona, watu wamekuja chungu nzima. Na yeye alimwambia Yesu, naomba nisikufe kifo ya aibu. Najua wenzangu wengine wamekufa, lakini mimi ninaomba nisife kifo ya aibu. Akawekwa apige magoti, mikono zimefungwa, na wakawasha kibriti cha. Nasikia moto inakuja, moto inakuja. Kile alichoona ni ya kwamba kamba zimekatika na yeye yuko ndani ya moto. Confusion ambayo inafanyika hapa Riyadh, Saudi Arabia, sio kidogo. Huyo msichana alitembea ndani ya moto akitoka. Bwana asifiwe. Asante Yesu Ngofta. Alitembea. Hata askari ambao walikuwa wamemshika wameogopa kumshika. Huyu msichana alitembea hivi, hakuna mtu anamguza, mpaka baadhi ya Wakristo ambao walikuwa wamejua walikuwa wanamwambia enda tu mbele, enda tu mbele, enda tu mbele. Akakuta gari, akaingia ndani ya gari. Hizi si hadithi za Kaka Sungura na Mzee Kobe. Hizi ni ushuhuda ambayo inafanyika, na ukiwa hapa hauwezi kuelewa ya kwamba kuna kitu inafanyika. Uliza jirani, is there room? Is there room? Is there room? Wacha Yesu aingie ndani. Anza kufanya kazi ya Yesu. Yale ambayo unafanya hapa ipotei. Haya ambayo umejitolea zaidi na kuambia itapotea. Amka vijana, amkeni. Wazee amkeni, wamama amkeni. Msiende tu kwa utaratibu ya udini ya wokovu. Amkeni. Mungu wetu na awabariki katika hii Krismasi na hata katika mwaka ujao. Wangapi wako tayari kwenda nami Moyale? Aya, nimeona wa Moyale. Unajua ningesema wangapi wanataka kwenda Amerika, hata viti zingeamuka. Hata viti zingeamuka. Lakini Moyale for Jesus. Waborana lazima waokoke. Waborana hapa nini Kia Michael? Wana kanisa hapa Kia Michael. Waborana. Bwana atukuzwe. Mungu wetu awabariki. Hebu na asante, asante.
Hebu na tuombe. Baba, tunakushukuru, tunalimidi jina lako. Asante kwa nafasi hii, asante kwa siku njema ya Christmas. Tunafanya kumbukumbu ya vile Kristo alipozaliwa. Fanya kuzaliwa kwake iwe halisi katika mioyoni mwetu. Bwana akatuwezeshe tuweze kutekeleza ya yeye kuwa amezaliwa katika maishani mwetu, isije ikawa usemi tu, lakini wacha kazi yake iwe halisi katika maishani mwetu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Yesu ngofta. Huku ndio nasikia amen kubwa, lakini kule Yesu ngofta. Amen. Asanteni, Mungu wetu awabariki.
Amen. Tumpigie baba yetu askofu makofi mazuri kwa sababu ya hilo neno. Tumebarikiwa kabisa. Amen. Asanti. There is a room. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Tungetaka tuweze kumaliza ibada yetu ndio tukaweze pia kwenda kusherehekea, lakini niwakumbushe tu jambo ambalo tumesema Jumapili tutakuwa na ibada moja ambayo itakuwa inaanza saa 4. Bwana asifiwe. Itaanza saa 4 mpaka saa 7, so tunawakaribisha sana. Tafadhali kama uko around, wewe kuja kanisani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usijifiche tufikirie ni kama umeenda sikukuu, lakini wewe uko area. Bwana asifiwe sana. Wewe kuja tu kwa nyumba ya Mungu tukaweze kusherehekea na itakuwa ya baraka. Asante sana, tumebarikiwa. Wacha tutaweza kumaliza ibada hii. Tunaweza kusimama kwa miguu yetu, tuweze kutoa sadaka. Tafadhali, si pole, ni pole, nilikuwa nimesahau hii kikapu ingeletwa kitambo. Bwana asifiwe. Tunataka tumbolee Bwana sadaka. Kumbukeni the wise men walipokuja, wale ambao walikuja kumwabudu ni shepherds, walimwabudu na hawakuleta kitu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini the wise men wao ndio walileta dhahabu, wakaleta manimani na wakaleta uvumba. Bwana asifiwe sana. So tunataka kuamini ya kwamba umekuja na umemletea Bwana kitu. Unaweza kutoa sadaka yako pia na zaka yako mahali katika till number yetu ambao tumetuma pale 59801. That is our till number. Tutatoa hapo wale ambao tunatoa kwa simu. Asanti. Wacha tu, unaweza kushika sadaka yako kwa mkono wako tuweze kumaliza. Amen. Wale ambao tumeleta zaka tutaomba, tafadhali kuja tu hapa mbele. Wengine ambao tumeleta sadaka, shika sadaka yako kwa mkono wako. Kama umeleta zaka, kuja hapa mbele. Thank you. Just come. We are going to pray for you. Thank you so much. Come forward as we commit you before the Lord. Amen. Asante. Tutaomba. Shika sadaka yako kwa mkono wako ili tukaweze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako, tunakabidhi wenzetu ambao wameleta zaka mbele zako Bwana. Unasema wale ambao watakuwa waaminifu kwa kutoa zaka kamili, Bwana utawabariki, utawainua, utawakumbuka. Bwana, tunaombea pia sadaka ambao tumeleta mbele zako, tunaomba Bwana ukaipokee. Tunaomba Baba ukaweze pia kutubariki tunapozidi kutolea. Kwa jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. Asante, tunaweza kutoa. Thank you so much. God bless you. Tusimame kwa miguu yetu tulete sadaka zetu. Just bring your offering, bring your offering and God will bless you. Amen. Tulete sadaka zetu.
Tulete sadaka zetu. Asante. Asante, tulete tu sadaka zetu. Amen. Asante, asante sana. Nashukuru sana. Thank you so much. Tutaweza pia, nilipokea habari ya kwamba Mzee Obal pamoja na jamii yake waliweza kupokea asubuhi wakiamka, kapokea habari mbaya ya kwamba wamefiwa na yule ambaye alikuwa amebaki kama baba yao, ambaye ni uncle. Na sio rahisi kuachwa na mtu wa karibu na mtu ambaye anatembea na nyinyi. Bwana asifiwe sana. Tungetaka tuwakabidhi mbele za Bwana kabla tumalize, na jua ya kwamba Bwana atawasaidia. Amen. Amen. Wacha tuombe. Wacha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunakuja mbele zako. Tunasema ni asante kwa sababu ya Krismasi ambayo umetupatia. Baba, tumepokea neno lako kutoka kwa mtumishi wako. Tunaomba Bwana ukaweze Baba, hii Krismasi ikaweze kuwa halisi katika maisha yetu, tukaone mkono wako, tukaone baraka zako Bwana. Tunakushukuru kwa sababu ya yote. Tunakabidhi Mr. and Mrs. Obal pamoja na jamii yao Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako. Tazama, wameamkiwa na habari ambayo sio mzuri ya kuomboleza. Tunawakabidhi mikononi mwako. Wewe ndiye mfariji mkuu. Kipindi hiki Bwana, uwatie moyo, uwatie nguvu. Baba, uwapatie amani, waweze kusherehekea kama wale wengine. Ingawa Bwana watakuwa na kipindi kigumu, lakini Bwana utawapatia nguvu, kwa sababu Bwana kwako kuna amani, kwako kuna faraja. Tunasema ni asante Bwana, ukatubariki kila mmoja, tunawabarikisha mikononi mwako, kwa wabariki wakuwe na Krismasi mzuri. Bwana ukawalinde kutokana na mitego na mipango ya mwovu shetani. Baba, wazingire na damu yako, kwa jina la Yesu tumeomba na hata tumeamini. Amen. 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 And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. God bless you so much. Merry Christmas and a Happy New Year. Amen.